Naam, habari za saizi ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Naitwa MC Mtama, ninatokea The Groove Team. The Groove Team ni live band, band ya muziki wa dansi na muziki mchanganyiko pia, ambayo inatoa huduma hizi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini leo kama The Groove Team tumekuja na habari njema sana kwa kila Mtanzania nanyi waandishi wa habari pia. Habari njema yetu ni kwamba The Groove Team leo tuna release wimbo, tunaachia wimbo wa kwanza kabisa kupitia msanii wetu wa kike, mdada mrembo kabisa, binti machachari kabisa, anaitwa Lily, aliye kushoto kwangu hapa. Leo tuna release wimbo wetu unaitwa Wogoro, na Lily atazungumzia zaidi kuhusiana na wimbo, maana ya wimbo, na ikiwezekana ataanza kutupatia kionjo kidogo ili tuweze kumfahamu Lily ni nani. Wengi mmeweza kumuona Lily kwenye mitandao ya kijamii huko nyuma akifanya mambo mengi mengi tofauti yanayohusiana na muziki. Sasa anakuja, tunamleta rasmi kama The Groove Team tunamleta rasmi na wimbo unaitwa Wogoro. Na sasa natamani msikie kidogo walau sauti yake ili tuweze kufahamiana na kufahamu mengi kuhusu Wogoro. Lily, lete mambo kidogo Mtanzania akusikie.
Tena usasambue, ufanye unavyoweza, mwenzako nimeridhikaga. Kwa mashahuzi na sheberua, hata ukienda niroga, kamwe sitokulizaga. Tucheze wogoro wogoro, wadada wogoro wogoro, moja moja wogoro wogoro. Yeah, the Groove Team.
Tanzania hawa wanaitwa The Groove Team na hicho ni kionjo cha wimbo wa Wogoro ambao tunauleta kwenu sasa. Ombi au maoni au mtazamo au mwelekeo ni kwamba tunaomba kila Mtanzania apitie kwenye account zetu ya kwanza ya YouTube, inaitwa The Groove Team. Ukiandika The Groove Team YouTube pale utatupata na utapata wimbo wetu huo unaitwa Wogoro. Unaweza kusearch kwa jina la wimbo unaitwa Wogoro ukaupata, lakini pia Instagram na social network zote tunapatikana kwa jina The Groove Team. Ukiandika at The Groove Team Instagram utatupata pale na utapata taarifa zote za ziada kuhusiana na Wogoro. Na jiandae, tutakuwa na mambo mengi sana yanayohusiana na Wogoro mazuri kwa kila Mtanzania.
Yeah.
Tunachokiomba kila mmoja ajifunze kuimba chorus ya huu wimbo, alafu baadaye tutamuonyesha faida za yeye kujua kuimba chorus ya huu wimbo.
Wogoro.
Labda nimkaribishe Lily baada ya kuimba aseme neno na nanyi waandishi wa habari, kama kuna mwenye swali lolote aweze kumuuliza. Karibuni sana.
Okay, mi naitwa Lily na jina la kisanii natumia hilo hilo Lily, sijabadili jina kabisa. Okay, mi ni mwanamuziki wa live band The Groove Team na ni mmoja kati ya Groove Team msichana peke yangu, na tumetunga hiyo nyimbo nzuri kabisa Wogoro Wogoro, nyimbo ambayo ni ya mapenzi of course, na pia ni ya kuchezesha, yani ya kuchezeka. Kwa mtegemee kuisikia Wogoro kwenye band, ni tukiwa tunaiperform live, Wogoro pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hata kwenye Instagram page yetu kuna link pale tutakuwekea kwamba ukiingia tu Insta ukibonyeza link inakupeleka moja kwa moja, lakini bila kusahau kwenye zile platform zote za mziki unapata nyimbo ya Wogoro, iTunes, Audiomack, huko kote unapata Wogoro. Kwa mtegemee mazuri zaidi kutoka kwetu The Groove Team, mazuri zaidi yanakuja, kwa hatutaishia hapa. Mziki ndo kwanza tunaanza. Ya, tunafungua.
Wimbo na maana gani?
Wogoro ni hamu, yani kama kupata hamu ya kumuona mpenzi wako ambaye ni ex, yani kama mlishaachana alafu ukamuona wote mkawa mmemisiana. Ndio maana ni kuna kitu fulani hivi, sijui nielezeje, hisia, yani feeling fulani hivi, hisia inakuja ya
Hisia ile. Ile hisia ile unayoipata yani unapokutana na ex ambayo umeachana lakini bado unamzimia. Sasa ile hisia unapokutana naye, yani ile kwamba uko stranded, umechanganyikiwa, umwambie kwamba bado nakuzimia, lakini inabidi ukaze kidogo, ujifanye umzimie wala nini, hata unaweza ukajifanya hata hujamuona. Kwa ile kule kuchanganyikiwa kule ndo tunaita wogoro. Ndio maana neno wogoro. Kwa hiyo kila unapokutana na mpenzi wako, ile feeling unayoipata yule ex wako, kama bado unamzimia hata kidogo kwa mbali, ile basi ile feeling ndio inaitwa wogoro.
Wogoro, hisia.
Kama The Groove Team, tulichokifanya tumeangalia band nyingine ya aina ya muziki zinaopiga. Band nyingi za Tanzania zinapiga muziki unaofanana. Hata ukifanya research ukienda bendi hii utakusikia tu nyimbo zile zile zinapigwa, zina makosa sijui nini nini na K Nairobi.
Mape Nairobi.
Lakini sisi kama The Groove Team ukija kwenye show yetu wewe mwenyewe utaridhika kwamba hawa jamaa sasa wameamua kuja na njia yao ya pekee yao. Sisi tunafanya muziki wa tofauti kidogo, tunafanya fusion, tunafanya mega mix pia, tuna mix nyimbo mbalimbali za kwetu na ambazo ni copy, tuna mix, tunatengeneza mega mix. Yani tunapiga muziki katika mifumo kama minne tofauti na tunapiga nyimbo za tofauti kidogo na za Watu wengine, nyimbo ambazo hujazoea kuziona kwa band, wewe umezoea kuona DJ. Sisi ni DJ anayepiga live. Tofauti ya sisi na bendi nyingine, kwa lugha rahisi kabisa, lugha rahisi, sisi ni DJ anayepiga live. Sisi ni kama DJ. Yaani ukija kwetu pale sisi utajiuliza hawa ni band au ni DJ anapiga. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa sana yetu sisi na band nyingine. Katika kujazia, kama nilivyotangulia kusema, sisi ni band inaitwa The Groove Team, na yenye waimbaji kwa sasa ni watatu, Lily kama lead singer, lakini tunaye Mnyamwezi hapa kulia kama unavyomuona, Big Brother huyu jamaa anaitwa Mickey Singer. Unaweza kumpata kwenye mitandao ya kijamii vile vile kwa jina hilo hilo. Huyu jamaa naye ni hatari sana, ngoma zake naye zinakuja. Lakini kushoto hapo anaitwa Zack. Zack naye ni msanii kutoka The Groove Team. Kwa hiyo ukiangalia muonekano wa wanamuziki hawa watatu wa bendi hii pia unaweza kukupa picha ya ni bendi ya aina gani. Wewe mwenyewe unaweza kuwaona washikaji hapa walivyo shine na nini, alafu wana kama unavyoona ni executive. Kwa hiyo bendi yetu iko hivyo yani, kuanzia kwenye muonekano mpaka performance. Miki, hujasema neno lolote, kama mnatoa ruhusa naye aseme neno kidogo.
Okay, mi sina kikubwa cha kusema zaidi ya kusema kwamba yani tupeane support kwa sababu it's a new thing, kwa hiyo tujiandae kwa vitu vingi vizuri. Yani sio kama labda ni jambo hili, kuna vitu vingi vizuri ambavyo vitashangaza ulimwengu. So yani macho yako yasikae mbali na account ya The Groove Team.
Safi. Na brother hapa anaitwa Zack. Huyo tunamuita Milton Chakaraboti wa Tanzania.
Ayo ayo. Mi nataka tu niseme kwamba hii bendi yetu ni bendi nzuri ambayo ukija wewe mwenyewe utaenjoy na hautotamani kutoka. Kwa hiyo utegemee vitu vizuri kupitia kwetu. Pia hii nyimbo yetu naomba tuisupport sana. Pia kama ilivyoongelewa kwamba ukiweza kuikalili ile chorus ya Wogoro Wogoro, kuna vitu vizuri vinakuja. Kwa hiyo kuwa katika online on time for us.
Oh yeah.
Mabibi na mabwana wote karibu kwenye Wogoro.
Wogoro